Serikali kupitia idara ya utafiti wa kisayansi na vilevile ubunifu nchini imetangaza kushirikiana na wawekezaji wa kigeni kuhakikisha sekta ya afya inapata vifaa vya kisasa ili kuimarisha huduma kwa wananchi. Kulingana na Katibu Abdurazak Shaukat, idara yake iko mstari wa mbele kufanya utafiti wa kiteknolojia ili kuhakikisha hospitali zote za umma na za kibinafsi zinatoa huduma bora ili kukabili maradhi sugu kama vile saratani kwa kutumia mitambo na ya kinyuklia ya sayansi. Alizungumza naye kwenye kongamano lililoandaliwa na hospitali ya Nairobi West na kuwaleta washikadau wa kisayansi kutoka ngazi za kimataifa.
And give us a
We are dealing with very small, highly efficient ways of managing different diseases. And I think the disease of entity in this meeting today is looking at the role of nuclear medicine and molecular imaging in terms of managing cancers.
If you look at the continental level, almost 75% of the population have no access to diagnosis and treatment of cancer. And it's for all these good reasons that if a symposium can come forward and be able to bridge and build collaboration, cooperation, and bring all the policymakers, scientists, clinicians, and partners together, I think we can be able to address these issues much better.